Hi ladies and gentlemen. So guys, niliwaambia Mwarabu anakutakanga ile siku yenye anajua anataka kukutumia. Imagine guys, huyu dem mwenye mnaona hapa ni Muganda na aliekewa sumu na Mwarabu wake after yeye kuambia Mwarabu wake hatarudi tena Gulf. Hati anaenda kufanya harusi na bwanake aangalie watoto wake. Bahati mzuri huyu dem vile alijua, sijui nasikia alienda akakunywa, vile alijua amewekewa sumu, aliekewa ile birthday ile wanasemanga ati kuambiwa kwa heri. So akaekewa birthday. Si unajua kuna sijui Team Strong kwa nini hamtaki kusoma hawa Waarabu. Imagine akakula keki peke yake, kumbe ajui kama amekula keki peke yake. Ndio sasa akaanza kuendesha, akaanza kutapika. Sasa ni kama alisense amewekewa sumu. Ndio akakimbia akanini, alichukua manini hivi, mayai mbili ikiwa ijaiva akakunywa ikiwa ijaiva. Ndio sasa sijui nasikia hiyo kitu, hiyo mayai ilifanya kumsaidia akatapika hiyo sumu. Akaenda akachukua makaa akakunywa hiyo maji ya makaa, eh? Ndio sasa akakimbia to the nearest police station. Imagine aliokolewa na nini na polisi, akakimbizwa to the nearest hospital Saudi, akapatikana alikuwa amepewa sumu. You can't imagine. Na huyo ni Mwarabu mwenye umemfanyia kazi miaka 2. Eish. Sijui, hey, guys, sijui FBM wetu mutamuelezea aje ajaribu kuelewa. Niliwaambia hawa Waarabu hawawezi penda kadama ati unapendwa kama mtoto wao. Nothing like that. They either like your job or love your job, lakini hawakupendi. Na niliwaambia mwache kuwekewa hizi mabirthday, mkaona kama nawaonea. Unawekewa birthday hujui keki imewekwa nini, si hata wanaweza enda wafungue soda, wafungulie hiyo soda huko waeke kitu ndani na wewe upewe peke yako, kumbe hujui kama hey, hawa watu my friend, these people, these Arabs, unaona watu wakiomba mara 5 kwa siku. Lakini hey, my friend, mimi sijui hata itakuwa aje, lakini Mungu atatuonekania. Lakini mimi ninawaonya, usikuwe unaambia Mwarabu wako ati aurudi kwa nyumba yake. Mwambie ana ibuga inchi maradhani, eshenana, fi aulad, fi madrasa, mwambie vitu kama hizo. Lakini ukimwambia ati oh, mi umenitesa, sikuji kwako tena, sijui nini bla bla. Please my friend. Kitakuramba, like kitakuramba. Mimi nimekaa huko na najua hawa watu. Hawa watu hata ni watu wenye wakijua wewe ni mjinga wanakutumianga. Na tafadhali wa Kenya, wachani kwenda Saudi kama mmejificha. Tafuta hata kama unatafuta rafiki yako ama relative ama brother, auntie, sijui sister, sijui cousin. Tafuta mtu mmoja mwenye unamtrust, mtumie vitu zako, umwambie niko hapa, niko hapa. Na ile siku yenye nitapotea for one good month ama for one good week, muanze kunitafuta. Ofisi yangu ndio hiyo, namba ndio hiyo, uwapigie uwaulize kama niko safe. Na useme utataka kuongea. You guys, I've come to realize kuna Wakenya wengi wenye wanauliwa na wanarushwa huko Saudi Arabia kwa desert. Sijui kama mliona hiyo video. Lakini wenye wanauliangwa sana ni, unapatanga wenye wanauliwa sana ni makemboi. Wanauliwa na wanarushwa na huko. So pia sisi Wakenya tumepoteza Wakenya wengi hapo Saudi. Hata mili bado imekwama, bado haijafika. We are still waiting for the bodies to be repatriated from Saudi Arabia to Kenya. We are waiting for the bodies. Kitu ingine, wacha kushinda ukiambia Mwarabu wako ati kwenu ni maskini, sijui mamako ni maskini, babako ni maskini. Mwarabu asiwahi jua hiyo kitu, hata kama kwenu ni maskini, jua peke yako. Sisi wote tunapanda ndege kwenda kubadilisha maisha ya wazazi wetu, maisha yetu, maisha ya watoto wetu, maisha ya nchi yetu. Kila mtu ako na shida. Kila mtu ako na shida. So guys, Wacheni kushinda mkisema ati oh, sijui nini, kwetu ni maskini, unajua nini, mimi sipendwi, ati unasema vitu he, a. Vitu kama hizo sio za kuambia Mwarabu. Mwarabu asijue mahali umetoka. Usiambie Mwarabu wako ati uko single, sijui bla bla, sijui what. Ambia Mwarabu wako uko na watoto watatu. Ndio ile siku yenye, na hizi ni vitu nashindanga nikiwaambia guys. Na kitu ingine yenye nashindanga kuwaambia, sijui kama mnanisikizanga. Ile siku yenye utakuwa na disagreement na boss wako na utake kutoka kwa hiyo nyumba na uende mpaka kwa ofisi ama kwa police station ama kwa msikiti, usiwahi taka kurudi kwa hiyo nyumba tena. Of course, Mwarabu atakuja akwambia nitakuongezea mshahara, haki ya msori, hata shika mapesa ndio hizi, turudi tu kwa nyumba, sijui nimetumia mamako mapesa. Mwambie no, you are not ready to go back to that house. Because the moment utarudi kwa hiyo nyumba, definitely utauliwa. Utauliwa na huyo Mwarabu, ama ataanza kukumisuse, ama atakupea sumu ukufange polepole. I'm telling you the truth guys. Mimi kila siku hapa nashindanga kuambia, saa hii nimepoteza jirani. Jirani mwenye nilikuwa namuona hivi, Dorcas Mosi, munaona nikimpost hapa kila siku, tunaendelea na kufuata kesi yake. Aliambiwa turn from, na kitu ingine usiwahi turn from Christianity to Muslim. Kama utaki waambie utaki. Wakikuforce hata usiende kwa nyumba ingine, lipiwa ndege urudi Kenya, uende Dubai ama Qatar ama Bahrain ama Kuwait ama Jordan ama wapi. Lakini usiwahi ati mimi sasa, unajua guys, mimi nilikuwa natusiwa na mama ya boss akiniambia sijui kuomba, sijui mara nini, ndio maana nilikuja Saudi, ndio maana natesekanga hivyo. That lady alikuwa anashinda kunitusi juu nilikuwa nakataa kuturn from Christianity to Muslim. Now see, I lost my neighbor Dorcas Mosi mwenye anashinda kupost hapa. Ati aliambiwa aturn from Christianity to Muslim akakataa. Kukataa hiyo kitu sasa ndio ilileta hiyo maneno yote, sijui ilikuwa aje mpaka mtoto wa wenyewe akashikwa na ulcers. Kushikwa na ulcers, video ya mwisho yenye ilionekana alikuwa kwa rooftop akiongea na simu. Akagonganisha simu chini, alafu yeye akajirusha from rooftop to chini akakufa. Na hivyo ndo alikufa. Na akiwa Kenya hajawahi kuwa na hizo ulcers. What is not happening with our Kenyans in Saudi Arabia? Guys, usijiue, ongea usikike, tutakusaidia sisi. Usijiue. Kama unajua uko na shida yeyote, nitumie mimi, naitwa The Ivano TV, nitumie namba ya agent wako ya Kenya na ya Saudi, na maybe namba ya family member moja, na pia namba ya boss wako. I know how to handle them, men. Kuliko kujirusha, kujinyonga, kukunywa sumu, kufanya nini. Talk to me. Namba yangu inakuanga pale TikTok, The Ivano TV Foundation. Namba yangu iko kila mahali. Ukienda kwa Facebook page yangu, namba yangu iko hapo. The Ivano TV Foundation pale Facebook page. Namba yangu yani iko kila mahali. Usijiue juu ya ati uko na stress. Na wazazi wengine nyinyi ndio mnafanya, sijui Wakenya wengine yani wazazi wanafanya Wakenya wenye wako Saudi pia wajinyonge. Kila saa pesa pesa pesa. Mshuko mweu, yani new style, hair new style imekuja unataka. Kwa nini? Juu msichana wako ako Gulf, eh? Chama unataka kuingia zote na una pesa, unategemea msichana wako. Mara siku hata ijaisha mtoto amemeza shoka. Baba amemeza sindano. Mama na yeye amemeza sijui wembe. Ati wewe ndio unahitajika kila kitu. Na hata hawajui vile uko Gulf, by the time unapata hiyo salary hawajui yenye unae. Yaani mnakula mpaka mabaki, mnafanya nini? Aish. Yaani unatoka unamaliza 2 good years. Unaenda nyumbani na zero savings. Juu ya mama yako, juu ya baba yako, juu ya sister yako. Hati wewe sasa ndio utasomesha sister yako. Hati university. Na wewe hata hukuenda university.
Si yeye pia aende Saudi afanye kazi ajisomeshe hawa. Anyway guys, acheni tumalizie hapo. See you in the next video. Bye bye.